Watu wengi sana hawaamini maombi. Watu wengi wanaposikia tu unaongea hivi mchungaji, unaongea hivi, unaomba namna hii, wanasema sasa ndio nini, hawaelewi wengine. Lakini nataka nikuulize kitu, kwa nini watu wasiamini maombi na waamini dua? Yaani unaenda kwa mchawi mmoja anasema tutamsomea dua. Dua ni maneno tu kama hayo, mimi naomba kwa nguvu, ndio maana ni maombi. Lakini dua wanaongea pia, lakini wanaongea taratibu kwa vituo. Kwa nini watu wanaamini kwamba dua ikisomwa mtu anaweza kuwa kichaa? Kwa nini watu wanaamini kwamba dua ikisomwa mtu anaweza kupona, asomewe dua? Kwa nini watu wanaamini dua ikisomwa kama mtu amekosea anaharibikiwa? Lakini Biblia imesema nataka dua na maombi na sala zifanyike watu wote. Kwa hiyo mambo haya yale yenye nguvu zaidi, maombi yana nguvu kuliko kitu chochote.
Amina.
Ndio maana Biblia inaonyesha Danieli alipotupwa katika tundu la simba alimuomba Mungu usiku kucha. Biblia inasema Danieli akasema mbele ya mfalme kwamba nilipoomba wale simba, Mungu atoa malaika. Wale simba, yule malaika akaja akawafunga wale simba vinywa, wakakosa nguvu juu yangu. Na mfalme alipoenda baada ya Danieli kuwa ametupwa kwenye tundu la simba na tundu limefungwa, Biblia inasema mfalme akaenda nyumbani kwake akafunga kama tulivyofunga sisi leo, akaomba mbele za Bwana akasema, ninaomba umponye Danieli mtumishi wako na simba hawa. Asubuhi na mapema akawahi kwenye tundu la simba, akamwita Danieli akiamini maombi, akamwambia, e Danieli mtu wa Mungu, e Danieli mtu wa Mungu, je, Mungu wako unayemtumikia ameweza kukuponya na simba hawa?